Aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم وسلاحه حفظ القرآن. سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم وسلاحه حفظ القرآن.
كبر نادى بسم الله، إسلام التقوى مغلى، بحلقات الصحوة أمضى آيات الذكر البرهان، بحلقات الصحوة أمضى آيات الذكر البرهان.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم وسلاحه حفظ القرآن. سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم وسلاحه حفظ القرآن.
أتقن معاني التجويد، رتل قرآن التوحيد، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم وسلاحه حفظ القرآن. سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم وسلاحه حفظ القرآن.
محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وويل للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, tukijumuika tena katika kusoma kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, Suratu Ibrahim, ambayo tumetangulia kueleza ni miongoni mwa sura iliyoanza kwa herufi ambazo zimewekwa mwanzo wa baadhi ya sura za Qur'an. Tukaeleza kwamba kila sura ambayo imewekewa herufi kama hizi, Mola Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya kwanza au aya ya pili ya sura hiyo anataja ushindi wa kitabu chake ambacho hakiwezi kukosolewa wala hakiwezi kuchafuliwa wala hakiwezi kushindwa na kitabu kingine ama na mtu mwingine yoyote. Yote haya ni sisi Waislamu wafuasi wa kitabu hiki au ulimwengu mzima kuthibitishiwa kwamba hiki kitabu Ni kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu wajumuike watakapojumuika, wafanye bidii watakapofanya bidii, wafanye njama watakapofanya, lakini hawawezi wakaangusha kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa maana nyingi. Na yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala ameapa hilo, ameapia hilo na amethibitisha hilo alipotwambia, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema kitambo, mbali na hii miujiza inayoelezwa katika sura mbalimbali ya namna ya Mola Subhanahu wa Ta'ala anavyowataka wanadamu walete mfano hata sura moja tu ya Qur'ani, wakawa hawawezi. Lakini huku tayari ashatwambia sisi tumeteremsha ukumbusho huu wa Qur'ani, yaani sisi ndo tumeteremsha Qur'ani na sisi ndo wenye kuhifadhi kitabu hiki cha Qur'ani. Mola anaposema namna hiyo, usifikirie kama kuna mtu anaweza akashinda neno la Mola Subhanahu wa Ta'ala, usifikirie kabisa. Na pia usishangae unaposikia sisi katika Qur'ani, kama mfano wa inna anzalnahu fi lailatul qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadri, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, inna a'tainaka al-kauthar. Utaona kwa lugha yaonyesha kwamba Mwenyezi Mungu hajizungumzii peke yake, anasema sisi tumeteremsha, sisi tumeteremsha. Hili lisikutatize, hili lisikutatize, kwa sababu lugha ya Kiarabu ni lugha ina kaida yake maalumu, kama vile lugha nyingine ilivyokuwa na kaida yake maalum. Katika lugha ya Kiarabu neno inna, sisi, haimaanishi kwamba wanaozungumza ni wengi, yamaanisha uzito wa lile linalozungumziwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kujitukuza nafsi yake na kuzungumza kama nguvu ya wengi, lakini ni yeye peke yake. Na hili linafahamika katika mazungumzo ya kiulimwengu ya kawaida. Unapozungumzishwa na mwakilishi wa kitengo fulani, mara nyingi huwa hasemi mimi, anasema sisi. Akija tu kiongozi yoyote anayehusika na uongozi wa kijamii atakwambia sisi tumetengeneza barabara hii, sisi tumewaletea stima, sisi tumewajengea majumba kadhaa, sisi tumewawekea mifereji ya maji, sisi sisi. Tayib, hilo lawezekana kwamba hakufanya peke yake, imefanywa na nguvu ya wengi, lakini yawezekana aliyefanya ni yeye peke yake, lakini akawa anazungumza kwa lugha ya nguvu kubwa. Kwa hiyo Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu, lisanun arabiyyun mubin. Kwa ajili hiyo yazungumza kwa kaida ya lugha ya Kiarabu. Unapomwona mtu anabishana katika matumizi ya lugha ya Kiarabu au matumizi ya Qur'ani, basi uelewe ni kwamba yeye haelewi lugha ya Qur'ani wala haelewi Kiarabu, ndio maana akawa mbishi. Na mtu anakuwa ni mbishi mara nyingi kwa kitu asichokijua. Kwa hiyo kuwa polepole unapojaribu kukosoa Qur'ani kwa sababu ya matamshi ya lugha, kwa mfano, ni kwa sababu wewe huielewi hiyo lugha ya Kiarabu, ina namna yake na ina kaida zake. Mola Subhanahu wa Ta'ala hapa katika sura hii anatuambia Alif Lam Ra, Alif Lam Ra. Ulama mwisho wakatuambia tafsiruha qira'atuha, tafsiri ya neno Alif Lam Ra ndiyo huko huko kusema Alif Lam Ra, ndio tafsiri yake. Na hili tumelijibu kabla, tukasema hivi, kwenye Qur'ani kuna neno lisilojulikana maana? Hakuna neno lisilojulikana maana. Maana yake ni huku kusoma kwake Alif Lam Ra ni kodi ya Mola ameiweka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni kodi yake ambayo ina siri nyingi kama tulivyoeleza baadhi ya hizo siri. Kwa hiyo hakuna kisichojulikana maana yake ndani ya Qur'an, kila kitu kinajulikana. Alif Lam Ra, kitabu hiki ni kitabu. Mwenyezi Mungu anazungumzia Qur'an sasa. Alif Lam Ra, hiki ni kitabu. Anzalnahu ilaik, tumekuteremshia wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna anzalnahu fi lailatul qadr.
Kitabu ni hicho hicho ambacho kimeteremshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna kitabun anzalnahu ilaik, hiki ni kitabu ambacho tumekuteremshia wewe, litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila nur, ili uweze kutoa watu kwenye giza uwapeleke kwenye mwangaza. Hii kitabu kazi yake Mtume anapewa, tumekupa kitabu. Haya, ukifanyie nini kitabu? Litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila nur, ili uwatoe watu kwenye giza uwaweke kwenye mwangaza. Biidhni rabbihim, na kazi hiyo utafanya kwa idhini ya Mola wao aliyewaumba, sio biidhni rabbika, sio wewe peke yako. Mola si Mola wako peke yako, ni Mola wa wote hao. Kwa hiyo tumekupa kitabu ili uwatoe watu kwenye giza uwatie kwenye mwangaza. Napenda kila tukisema neno tujiulize swali. Ikiwa kitabu hiki tumepewa kitutoe kwenye giza kitupeleke kwenye mwangaza, hivi sasa sisi tuko kwenye giza ama tuko kwenye mwangaza? Sasa jibu mwenyewe, sisi tuko gizani ama tuko mwangazani? Tayib, twende mbele, tutajibu mbele mbele. Litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila nur, ili uwatoe watu kwenye giza uwapeleke kwenye mwangaza. Biidhni rabbihim, kwa idhini ya Mola wao. Ila sirati al-aziz al-hamid. Tena huu mwangaza ni gani? Umetafsiriwa pia na hii aya, ila sirati al-aziz al-hamid, tena kwenye njia, uwafikishe kwenye njia ya Mola mshindi mwenye kuhimidiwa. Mola mshindi, Aziz mshindi, Alhamid ay Almahmud, mwenye kuhimidiwa, anayestahiki kila sifa njema ya kushukuriwa na kuhimidiwa, Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa hunaka bayanun ba'da hadha albayan, hakuna ubainifu baada ya ubainifu kama huu wa Qur'ani wa kutoka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Tunaposomewa Qur'ani, hebu tumakinike vizuri sana, tusikilize Mungu anatuambia nini, Mola anazungumza na sisi, anazungumza nini na sisi. Tusiende mbali tukafikiria kwengine. Mimi nazungumzishwa na Mola, Mola ananizungumzisha nini? Kitabun anzalnahu ilaik. Kwa hiyo hakuna shaka hiki kitabu kwanza sio iktatabaha Muhammad, sio Muhammad amejiandikia, amejitungia. Mola ndio amekuteremshia. Toa shaka ya kwamba kitabu hiki labda Muhammad amekaa na baadhi ya watu wamepanga panga maneno wakatuletea. Ni Mola amemteremshia na anathibitisha hilo. Kitabu hiki umeteremshiwa wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili uwatoe watu kwenye giza uwapeleke kwenye nuru. Mola anazungumza dhulumat, giza nyingi au ziza kwa watu wa Lamu wanaposema, kukupeleka kwenye mwangaza mmoja peke yake. Mwangaza hauwi mwingi, ni moja tu. Tutaeleza maana yake tufike ile aya ya 4. Allah alladhi lahu ma fi samawati wal ard, Mola yule ambaye ni yake yeye ma fi samawati wa ma fi al-ard, yaliyomo mbinguni na yaliyomo ardhini, ni ya Mola yote hayo. Usidai kwamba wewe unamiliki kitu. Ma fi samawati wal ard ni ya Mola, na yaliyomo ardhini pia ni ya Mola, ni milki ya Mola subhanahu wa ta'ala. Wa wailun lilkafirina min adhabin shadid. Sasa ole wao makafiri, adhabu kali ni ya makafiri, tena adhabu ambayo ni shadid, adhabu ambayo ni kali. Maangamivu ni ya makafiri ya kupata adhabu kali siku ya Kiyama. Kule kuangamia ni kule kupata adhabu kali. Watakao kanusha haya tuliyotangulia kusema, ukawa wewe hutaki mwangaza, wataka giza, basi adhabu kali ni yako wewe siku ya Kiyama. Alladhina yastahibuna alhayata ad-dunya ala al-akhirah, hao makafiri sifa yao ni gani? Wale ambao wanapenda zaidi, wanatanguliza zaidi maisha ya dunia ala al-akhirah, kuliko maisha ya akhirah. Angalia.
Angalia adhabu kali ni ya watu gani? Makafiri. Sifa ya makafiri ni gani? Yastahibuna alhayata dunya, wanapenda sana maisha ya ulimwenguni na wanatanguliza ulimwengu juu ya akhira. Uliza kila mmoja leo, kila mmoja leo ana hamu ya kupata dunia. Ni wachache wanaokimbilia kusema mimi nakimbilia kupata akhira. Tayeb, si tatizo mtu kupenda dunia ikiwa kupenda kwake dunia ni kwa sababu ya kutengeneza akhira. Lakini ikiwa dunia, mapenzi ya dunia yatakufanya wewe usishughulike na akhira, basi Mwenyezi Mungu atatoa onyo kali wale wanaotanguliza mapenzi ya maisha ya duniani kuliko maisha ya akhira ya kesho. Wayasuduna an sabilillah, na wanazuia njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wanakuwa pingamizi wao ya watu kufika kwenye njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wayabghunaha iwaja, na wanakosoa njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wanatia jongo na kasoro njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hayo makafiri. Ulaika fi dhalalin ba'id, hao watakuwa katika upotevu uliokuwa mbali sana, uliowaweka mbali na njia ya haki. Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, hatujamtumiliza mwenye kumtumiliza yoyote, yani mtume yoyote, illa bilisani qaumihi, ila kwa ulimi wa watu wake, ila kwa lugha ya watu wake. Liyubayyina lahum, ili awabainishie yale ambayo Mola ametaka watu wabainishiwe. Fayudhillu Allahu man yasha, Mwenyezi Mungu akampoteza mtakaye, wayahdi man yasha, na akamuongoza amtakaye. Wa huwa al-azizul hakim, hakika Mwenyezi Mungu ni mshindi mwenye hikma. Hizi ni aya nne ambazo zimechukuana maudhui yake. Tukienda katika tafsiri ya maudhui, ni aya nne ambazo insha Allahu taala tutazigusia leo na kuzieleza. Mola Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha kwamba ameteremsha kitabu. Kumteremshia nani? Kumteremshia Mtume sallallahu alayhi wasallam, akimwambia anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Naam. Kitabun anzalnahu ilayka litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Hiki ni kitabu ambacho tumekuteremshia wewe Mtume sallallahu alayhi wasallam ili uwatoe watu kwenye giza waweke kwenye nuru. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikaa na masahaba. Angalia Mtume alivyokuwa na pupa na alivyokuwa na huruma na masahaba. Ikiwa na sisi pia tunaingia katika hao wenye kuhurumiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikaa na masahaba, akachukua kijiti akawa ni mwenye kuchora kwenye ardhi, akachora kuanzia alipokaa yeye mstari mmoja mpaka hapa akasimama. Baada ya kuchora akachora tena mstari wa pili mpaka hapa, kisha huku na huku akachora mistari mingi kuliani na kushotoni, mistari mingi tu. Au katika maelezo mengine alitoa mstari mmoja mpaka mbele hapo, kisha huku na huku akaandika mistari mingine mingi. Akamwambia, hii mnayoiona ndiyo njia ya Mola iliyonyoka yaishia mpaka hapa, na hapo inapoishia ndiyo nipo mimi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Anasema mstari unaanza hapa waja mpaka hapa, Kitabullah. Kwa maelezo ya pili, mstari wa pili ni sunna yangu mimi, mwendo wangu mpaka hapa. Vitu viwili hivi haviepukani, mimi ndio niko hapo. Kwa hiyo atakayefuata njia hii iliyonyoka atanipata niko hapo mimi mbele, ndio mimi nimshike mkono nende naye kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Huku upande wa kulia na kushoto akaandika mistari mingi, akasema hizi ni khutuwatu shaitan, hizi ni zile njia za shetani. Sasa anayetaka kuenda kwenye upande huku na huku kufuata zile khutuwati shaitan, basi aende, lakini anayetaka mimi na anayetaka njia ya Mola afuate njia hii iliyonyoka, atanipata niko mwisho wa njia, niko mimi. Ndo hapa tunaambiwa mwangaza ni moja peke yake, ambayo ni imani.
Imani huwa haina mambo mengi, ni njia moja peke yake iliyonyoka, ndio tunayoiomba kila mara kwenye swala, ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Za nyuma huku kando kando, Mtume aliochorea masahaba kwamba hizi sasa chungeni nazo. Utasikia kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu, na wakatwambia wenye kutwambia al-kufru millatun wahida. Utasikia kila mmoja na yake, lakini hutosikia Uislamu mara mbili. Uislamu ni mmoja tu. Twaweza tukatofautiana katika baadhi ya matekelezo ya hadithi ya Mtume au aya, lakini mwisho wa siku mimi na wewe ni nani? Ni Muislamu, na mimi ni Muislamu na wewe ni Muislamu. Hakuna Uislamu namba 1 wala namba 2. Na ni makosa tunapomwona mtu katika Waislamu anakwambia Uislamu wangu ndio sahihi, Uislamu wako unakupeleka motoni. Hakuna Uislamu unaopeleka mtu motoni. Kosa ndio linaweza likakupotosha, lakini kosa hilo ukirekebishwa unabaki wewe ni Muislamu yule yule tu. Kwa hiyo tusijaribu kugawanya Uislamu. Tunaweza tukatofautiana katika matekelezo ya baadhi ya mambo, lakini hatuwezi kutofautiana wewe ukawa na Uislamu wa VIP na mwingine akawa na Uislamu duni ama Uislamu namba 2. Hakuna. Uislamu ni mmoja tu. Kwa hiyo Mtume akachora mchoro akaonyesha hii ndio njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na mingine njia nyingine za kando hizi ni za shetani. Sasa wewe ukitaka njia ya Mola, fuata ya Mola moja kwa moja. Fuata maamrisho ya Kitabullah, fuata maamrisho ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio zitakufikisha kwa Mola. Njia iliyonyoka ndio hiyo, hizo zingine za kupoteza. Biidhni rabbihim ila siratil azizil hamid, itakufikisha kwenye njia ya Mola mshindi mwenye kuhimidiwa. Mola mwenye kuhimidiwa, hata usipomhimidi yeye atabaki kuwa ni mwenye kuhimidiwa, kwa sababu ni sifa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, Al-Aziz Al-Hamid. Na wewe utakaposhikana na njia iliyonyoka, mwisho utakuwa ni Azizun Hamidun, utakuwa Al-Aziz Al-Hamid, kwa sababu hiyo ni sifa ya Mola. Lakini utakuwa Azizun Hamid, utakuwa wewe ni mshindi tena mwenye kuhimidiwa na watu. Tunaelewana jamaa, ama hatuelewani? Ikiwa hii njia ni ya Mola mshindi mwenye kushukuriwa na kuhimidiwa, basi yoyote atakayeshikana na njia ya Mola kisawasawa atakuwa mshindi na atakuwa mwenye kushukuriwa. Utakuwa na sifa ya Mola ukawa ni Al-Aziz, utakuwa mshindi kwa ushindi wa kibinadamu uliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu man tamassaka bil azizi azz wa man tamassaka bil hamidi humid. Utakaposhikamana na mshindi utakuwa mshindi, na utakaposhikamana na njia ya Mola aliyesifiwa utasifika. Tayib. Allahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, Mola ambaye ameumba ni yake yeye aliyekuwa mbinguni na ardhini. Wa wailun lilkafirina min adhabin shadid. Sasa adhabu kali, ole ni kwa wale makafiri wa kupata adhabu kali kwa sababu ya kuenda kinyume na njia iliyonyoka. Tunapokuja kuishi katika dini, tuishi katika dini kisawasawa. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, tunaambiwa udkhulu fi silmi kafa. Mola ametuamrisha ingieni katika Uislamu mzima mzima. Unapokuja kupata kwamba labda mila yako ama kitu chako kimeenda kinyume na mafundisho ya Mola ama ya dini, wacha yako kando, nenda ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio tunaambiwa usichukue chukue baadhi ya mambo ya dini na ukawa na yako pia hutaki kuyawacha. Hizi bwana tumezipokea kwa wazee wetu bwana, hatutaki kuziacha. Ikiwa imeenda sawa sawa na ya Mola, beba nenda nayo, haina shida. Lakini ikiwa hayo ya kurithiwa yameenda kinyume na ya Mola, basi hayo ya kurithiwa yawache kando, fuata ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yastahibuna alhayata dunya ala alakhirah, sifa ya makafiri ni sifa ya kupenda ya ulimwengu kuliko ya akhira. Wewe utaambiwa usipopeleka mtoto wako skuli atakufa maskini, huyu atakufa sijui nani, atakuwa hivi.
Hizi zote ni sisi tunawekwa katika kasumba ya kuegemea kwenye maisha ya dunia kuliko kufikiria akhira. Muislamu dunia ni yake na akhira ni yake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Huwezi pata hasana fi dunia ikiwa hujaishi dunia inavyotaka, katika maendeleo, katika usomi, katika kufanya kazi, katika kuwa top katika dunia, lakini sio dunia ya maangamivu, dunia ya kunufaisha watu na kunufaika wewe, ndio utakuwa umepata hasana fi dunia, na wewe unapata hasana fil akhirah kwa kutendea dunia yako kupata akhira. Hapo itakuwa wewe umepata mema duniani na mema akhira. Na Mtume anasema si bora wenu anayeacha dunia kwa sababu ya akhira, wala si bora katika nyinyi anayeacha akhira kwa sababu ya dunia, lakini bora wenu ni aliyechukua dunia kwa sababu ya kupata akhira. Kwa hiyo Muislamu, dunia na akhira tumeumbiwa sisi, lakini leo tunaacha hii tukikimbilia hii, na hiyo haitakiwi. Na hii kazi ya kuzuia na kuharibu njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kazi ya makafiri. Mara mnaambiwa bwana, mara mnaambiwa watoto mbona wanaenda msikitini? Hii mambo ya msikiti hii hapa kunaleta shida. Hawa wanatengenezwa wanakuwa magaidi, hawa wanatengenezwa wanakuwa na itikadi kali, hawa sijui wana. Hapana. Ushindi wa Uislamu uko msikitini, ndio watu wakawa wanazuiwa kwenda msikitini. Sio ugaidi kuna msikitini kuna ugaidi. Msikitini kuna kujengwa imani. Msikitini kuna kutengenezwa watu kutambua maisha yao ya ulimwengu na ya akhira vizuri. Sasa njia moja tu ya kuwazuia hawa, wacha tuambie msikitini huko ndio kunatengenezwa magaidi, watu wasiende ende sana. Watoto hawana muda sasa wa kukaa msikitini kusomeshwa Qur'ani, nini watakuwa magaidi. Ni fikra tumefinikwa nayo kwa sababu ya kuwekwa kando na dini yetu. Wayabghuna iwaja, kila unapozungumza jambo la kidini unaambiwa huyu fikra zake za kidini dini, huyu ni terrorist, huyu ni gaidi, huyu anataka mambo ya kutawalisha dini. Sasa itawalishwe nini kama si dini? Na Mungu ametupa ulimwengu ili tupeleke kidini. Tayeb. Kisha Mola akatwambia, wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, hatujamtumiliza mtume yoyote ila kwa ulimi wa watu wake, yani lugha ya watu wake, kwa sababu awabainishie. Mtu anapobainishiwa kwa lugha yake anaelewa zaidi kuliko kubainishiwa kwa lugha isiyokuwa yake. Ndio mtume akawa anatumilizwa kulingana na, yani watu wanatumiliziwa mtume kutoka wao wenyewe, kutokana na wao wenyewe. Fayudhillu Allahu man yasha, Mwenyezi Mungu akampotosha amtakaye na akamuongoza amtakaye, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ni mshindi mwenye hikma. Insha Allahu Taala sitoendelea sana, tutakoma hapa katika hizi aya ya 4. Insha Allah tutaendelea panapo majaliwa kesho. Tumetembelewa kama tunavyotembelewa mara nyingi na mashehe mbalimbali na ndugu yetu Dr. Al-Habib Muhammad Omar Basakuta, ni mwanachuoni katika wanazuoni wakubwa wa Somalia. Kwa hivyo ametutembelea, tutakuwa naye baada ya darasa la sira kutoka kwa Sheikh Faisal, na tuko na ustadhi wetu Ustadh Adnan kama kawaida, na mgeni wetu amefuatana na marafiki zetu na wazee wetu kina Sharif Ali kutoka London, na ndugu yetu ambaye tumefuatana amefuatana na Dr. pia amekaa pale. Insha Allah Taala tutamsikiliza baada ya darasa la sira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.